Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu tena ya Bwana ni Haki Yetu TV. Lakini pia nikukaribishe. Mara ya mwisho tulipokutana tulijaribu kuongelea habari ya jina lenye maana. Jina lenye maana. Tuongea habari ya jina lenye maana, lakini tuongea habari ya jina lenye maana kwa upande wa nafsi yako, nafsi yangu. Nafsi zinakuwa na majina. Kama nafsi zina majina, manake sasa kila kitu kina majina kwa ishara hii. Kila kitu kina majina kwa hii ishara. Sasa nilihitaji leo tuongelee, na ni mwendelezo tu, hii ni mwendelezo, ni episode nafikiri ni ya 3 season 1. Ni mwendelezo wa jina lenye maana, lakini kwa upande tofauti kidogo. Humo humo, yani hatutoki, ni humo humo, lakini kuna tofauti kidogo utakuwepo. Jina lenye maana, lakini jina la siri. Jina, sio la asili, jina la siri. Habari ya majina ya asili nafikiri wote tunajua, na ndio ambayo nilikuwa naongelea hapa, majina ya asili. Kama jina lenye maana ni moja ya majina ambayo yawezekana kukaa kuna majina ya asili, yale ambayo yamebeba asili za familia, yamebeba asili za ukoo, yamebeba asili za taifa, yamebeba asili za taifa kiujumla. Kwa hiyo najua tu kabisa hili jina nikisikia hili jina ni la nchi fulani, hili jina nikisikia ni la maeneo fulani, hili jina nikisikia ni la ukoo fulani. Kwa hiyo jina la asili. Hasa jina la asili ni tofauti na kinachotaka kukizungumza. Yawezekana tutasema jina la asili, maana yake jina la asili na hili jina la asili yawezekana likawa ni zuri au likawa ni baya pia. Sasa inategemea ni upande gani ambao umetoa hilo jina, lakini linafichwa, ila linakuwepo, ila linafichwa lisijulikane sana. Sasa Mungu atusaidie sana na kusaidia wewe na mimi, kwa sababu yawezekana hapa tukakaa kidogo, sio sana lakini tukakaa kidogo. Tukizungumzia habari za jina la siri, jina la siri. Kuna majina ambayo hata wewe hapo ulipo hautaki watu wayafahamu majina yako. Kuna jina lako ambalo mtu hutaki alifahamu. Na jina lako ile ambayo hutaki mtu alifahamu limebeba siri yako. Limebeba siri yako. Wewe mwenyewe unaelewa. Inawezekana kama ni jina actually kama jina, lakini ikawa ni kiwakilishi cha jina lako. Kwa mfano, mzinzi, nomino. Uzinzi ni nini? Kuzini, kitenzi. Natoa tu mfano. Sasa kuna jina mzinzi. Jina lako la asili, inawezekana ikawa ni jina la kwako, likawa la kwangu, lakini likawa ni la siri, manake sitaki watu wafahamu, wajue tabia zangu mimi. Sitaki watu wajue kabisa tabia zangu mimi kabisa kabisa. Manake ndilo jina langu, lakini limejificha. Huku naitwa jina fulani, lakini ulimwengu wa roho wananiita kwa jina tofauti.
Shoga, lakini umejificha. Unaitwa fulani, sitaki kutaja jina la mtu hapa, inawezekana kawepo jina hilo nikataja mtu afu akajisikia vibaya, lakini anazungumzia habari za jina la siri, yani ni jina ambalo liko kwenye mabano, siri yako, shoga. Na ndio maana hilo jina lako linaweza likatambuliwa tu au msagaji, likatambuliwa tu na msagaji mwenzako au msagaji yote yule. Unisamee kwanza hapo msagaji mwenzako, kwa sababu wewe sio msagaji, mpendo wa Mungu, lakini najaribu kuongea na mtu ambaye kama msagaji mwenzake. Sasa tufanye hivyo kusudi tuweke vitu sawa. Msagaji mwenzake, yani huyu msagaji huwezi ukamjua, huyu shoga huwezi ukamjua, lakini shoga mwenzake anamjua, msagaji mwenzake anamjua. Wakionana tu hivi, ulimwengu wa roho tayari unaanza kuitana yale majina. Lakini ulimwengu wa nyama hatumjui kabisa kama ni msagaji. Ulimwengu wa nyama hatujui kama ni mzinzi. Ndio maana huyu mtu kama ni mzinzi, hata akienda sehemu mahali fulani, utashangaa. Utashangaa. Utashangaa anakonyezwa yeye tu. Utashangaa anatongozwa yeye tu. Utashangaa yani anafanyiwa zile ishara za uzinzi yeye tu. Zile ishara na mwanamke au na mwanaume za kwamba anamtaka kimapenzi yeye tu. Na nasema mimi nina nyota, sio nyota, ni jina la siri, manake unalo, ni roho hiyo ya jina lako, manake ni nafsi yako ina jina pia la siri. Pamoja kwamba ina jina, lakini inawezekana ikawa na jina la siri, manake kuna jina ambalo liko wazi ya roho yako kabisa. Tuzungumzie habari za mwili wako, tunazungumzia habari jina la roho yako. Inawezekana ikawa na jina ambalo liko wazi linaonekana, lakini ikawa na jina pia la siri. Jina la siri inawezekana hata mwenyewe usilijue, kwa sababu huyu mtu kwa mfano mwizi ni jina lake, lakini hataki watu wajue kama ni mwizi. Hataki kabisa, yani hataki watu wamjue kabisa kabisa. Manake nini? Manake ni jina lake, tena jina lake hilo pia ni la siri, anajificha. Ndio maana utakuja kushangaa, yawezekana na haya majina pia yana lenki zao. Kuna lenki na lenki. Kuna kwa mfano kama ni habari za uzinzi, maana yake kuna mtu huyu inawezekana akawa anazini kwa ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, ngazi ya kimataifa. Sasa kuna wazinzi mpaka wa kimataifa. Unabukiwa mpaka tiketi ya ndege, unaenda kuzini. Okay? Unasema mimi ni mwigizaji, lakini kumbe unaenda nje kwa ajili ya habari za uzinzi. Mwizi, unaanza kuwa mwizi, kibaka, jambazi. Baadaye unakuwa mpaka mwizi wa kwenye mitandao, baadaye mpaka inafikia hatua kuna nchi wanashtumu Korea Kaskazini nahisi kwamba inatumia hawa hackers kuiba kwenye nchi mbalimbali, kuiba fedha kwenye mabenki mbalimbali. Asa umeona kuna wizi mpaka wa kimataifa. Sasa kwa hiyo haijalishi ni kitu gani, lakini tutasema jina lako la siri, manake hilo jina hutaki mtu alijue. Ambalo jina hili either limeambatana na tabia yako, mchawi, unaroga, Freemason, unatoa watu kafara, unajifanya ni mchungaji, unajifanya ni nabii, lakini ni Freemason manake, lakini umejificha kwenye jina la Yesu ndani, lakini kumbe kuna jina lako la siri ambalo ndo hutaki watu walijue. Wewe ni yawezekana ni mchawi, maana ndio wewe ni mchawi, tunakuita mchawi pia kama ni Freemason kwa mfano. Kwa hiyo tunamuita huyu ni mchawi, ni jina lake la asili. Uwe ni Freemason, uwe ni mchawi wa kawaida, uwe ni Chief Star, uwe ni Ni miungu, kwa sababu kuna watu ambao wamefikia level za miungu, fikia level ya kuabudiwa na wao. Kwa hiyo bado tunakuita ni mchawi. Wewe ni mganga, tunakuita ni mchawi. Mganga wa kienyeji ni mchawi, bado tunakuita vile vile. Sasa kwa hiyo kuna jina ambalo la siri ambalo kila mtu hataki lijulikane. Sasa tuko kwenye mwendelezo ule ule wa jina lenye maana. Maana yake unatokana jina lakini lina maana. Jina la siri ila linakuwa lina maana, lina maana yake li jina hili. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kwa habari hasa za jina la siri, jina la siri. Kwa hiyo nikiwa kwenye utangulizi sasa, naomba tuombe kabla hatujaendelea na somo letu. Leo nitakuwa serious kidogo, kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Tuombe. Mtakatifu Baba mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya neema zako na rehema zako na upendo wako tena huu ajabu, ya Mungu wa mbinguni. Ni muda mwingine tutakapenda kujifunza neno lako ya Bwana, tunaomba malaika zako watakatifu waweze kutulinda ya Mungu wa mbinguni. Na kwa kadri ya neno lote lile ambalo ya Mungu ukashike kinywa changu ya Mungu, ukafungue na akili ya mpenzi mtazamaji ya Bwana, akapate kuelewa andiko na hili neno ya Bwana. Ya Mungu, fungua akili kwa kiwango cha juu kabisa na akili yangu ya Mungu mbinguni, ili tujifunze wote ya Bwana. Ya Mungu asante, maana najua utakuwa pamoja na mimi Mungu mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini utakuwa pamoja na sisi. Amina. Tufunue katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 5. Nitaisoma haraka haraka. 17 tuanze na ule mstari wa 3, mstari wa 3. Tuanze na mstari wa 3. Anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Tumeambiwa kuna huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Maana majina ya makufuru haya ya siri, yana siri. Maana hajatajwa ni majina gani, lakini yana siri ndani yake haya majina haya. Ndio tunasema jina lile la siri, jina lenye siri ndani yake. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa hapana. Alikuwa okay, kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake, hapa sasa, alikuwa na jina limeandikwa la siri, jina la siri ambalo hakuna aliyekuwa akilijua hili jina la siri. Hakuna aliyekuwa akilijua, maanake ni siri yake na wale ambao wako kwenye hiyo group lake, kwenye hiyo taasisi yake, kwenye hiyo mambo yake hayo. Yaani maanake ni yeye na wale ambao walikuwa ndio wakijua ni la siri, maanake halijulikani. Anasema katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Kwenye kipaji cha uso ameandikwa jina la siri. Sasa jiulize, kwa nini kama maandiko jina la siri kwenye kipaji hiki, kwa nini wewe hulijui? Kwa nini mimi silijui? Mpaka niambie kwamba ni la siri. Manake ni nafsi yake ndio ilikuwa na hilo jina. Nafsi yake imepigwa chapa ya hilo andiko. Manake wale tu ambao wanaweza kuona rohoni ndio wanaweza kuona hilo jina. Ila watu ambao hao sio watu wa rohoni hawezi kuona hilo jina. Ni la siri. Mpaka Mungu akufunulie kama huyu kama Yohana alivyofunuliwa. Jina la siri linasemaje? Babeli mkuu. Tulizungumza pia.
Okay, tuendelee. Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hili ni jina la siri alilokuwa nalo. Jina la siri alilokuwa nalo huyu mtu aliyepanda juu ya huyo mnyama mwekundu. Jamani, hapa tunaongea habari. Siongelee habari za kinabii. Habari za kinabii sawa, tutaziongelea. Lakini nataka tuzungumzie habari za maisha yetu ya kawaida kabisa ambayo yapo kwenye mtaa wetu, maisha ya kawaida kabisa ambayo yapo makazini kwetu, maisha ya kawaida kabisa ambayo yapo sehemu tunayoishi. Okay, Biblia ni neno la Mungu na linaweza likatafasiriwa tofauti tofauti kutokana na muktadha na mazingira na eneo na hali halisi ambayo ipo. Ndio ninachojaribu kukuambia hapa, kwa sababu hili habari tukisema huyu mwanamke alikuwa ni kanisa, kumbuka. Sasa alikuwa ni kanisa mpaka leo linajulikana jinsi ambavyo lilivyo, linajulikana kabisa. Lakini sitaki kwenda huko. Tuongee maisha yetu ya kawaida kabisa. Inajulikana kabisa kwamba ukahaba ni na machukizo ya nchi. Huyu ukahaba maana yake ni mafundisho ya uongo. Sasa huko hatuendi. Tuko hapa saizi. Tunataka maisha yetu ya kawaida kabisa kwanza. Tuyaangalie kwanza. Huko tutaendaga siku nyingine. Ila kwa sasa nipo tunafundishana kwanza neno. Kwa hiyo wewe ambaye unayejua haya mambo ya kinabii usije ukasema huyu jamaa huyu Mungu kaagiza nifundishe hili. Kwa hiyo nitafundisha kutokana na maisha yetu ya kawaida kabisa. Kwa unabii tutafundishana tu, lakini kuna level na levels. Sasa anasema Babeli mkuu. Tuisema la kwanza, maana ya Babeli machafuko. Maana yake machafuko, ugomvi, marumbano, maana yake ndo machafuko yenyewe sasa. Maana yake ambapo Mungu alichafua lugha pakaitwa Babeli, maana yake ni marumbano, machafuko, ugomvi, yani hakuna amani hilo eneo. Kwa hiyo Babeli maana yake ni machafuko. Babeli mkuu. Tuendelee. Babeli mkuu, mama wa makahaba, na machukizo ya nchi. Sasa hapa kama tulivyosema, tunaongelea hali halisi ya maisha yetu sisi hapa saizi. Hapa ni kwamba tunapoangalia habari za huyu mtu, yawezekana huyu mtu kama tulivyosema, cha kwanza ni mwanamke, cha pili unakuta amevikwa, anasema mavazi yake tu kwanza, nguo ya rangi yake rangi ya zambarau na nyekundu. Tutakuja kufundishana siku moja nini maana ukiona rangi fulani ulimwengu wa roho, ukiona rangi fulani ulimwengu wa roho, maana yake ni nini. Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Kimejawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Sasa iko hivi, yawezekana nafsi yako ikawa ina jina, nafsi yangu ikawa ina jina, jina ambalo likawa kwenye kipaji. Kumbuka nafsi ya mtu tunazungumzia, ambayo hii nafsi haina jinsia. Nafsi ya mtu haina jinsia. Roho ya mtu haina jinsia. Nafsi ya mtu ikitaka kuwa mwanaume inakuwa, na nafsi ya mtu ikitaka kuwa mwanamke inakuwa. Na ndio maana leo hii mchawi anaweza akaja kwako akajibadilisha kama mwanaume na akalala na wewe akazini na wewe, na ni mwanamke, kumbuka. Ndio maana leo majini yanaweza akajibadilisha kama mwanamke ukaja ukalala nayo kabisa. Nini? Ni roho zile, hazina jinsia. Kwa hiyo tunapozungumzia habari hii tunazungumzia sasa hapa Babeli mkuu, mama makahaba. Kuna mtu jina lako au jina langu au jina la ndugu yako au jina la ndugu yangu popote pale, inawezekana akawa ameandikwa jina la siri kwenye kipaji cha uso wake, jina la siri ambalo hatulijui. Kuna mtu mnakuwa mnagombana mahali, yeye amejificha mahali, kumbe yeye ndiye anayesababisha, afu nyinyi hamjui.
Huyo ni machafuko, ila jina lake limejificha. Huyo ni mwizi, mtalaumiana nyie kwa nyie. Lakini mkimwangalia mnasema kwa hii hali yake huyu hawezi kuiba, huyu aibe kweli huyu? Hapana, haiwezekani. Ana jina la siri ambalo limeandikwa kwenye kipaji chake ambacho mtu wa roho anaweza akajua. Na ndio maana kuna mwingine unakuta ni mzinzi kabisa kabisa, ni womanizer, unamjua kabisa. Yaani inawezekana humjui, ni womanizer kabisa, lakini wewe dada anapokuwa anaongea na wewe, unasema huyu ndio mwanaume sasa, huyu ndio mwanaume sasa. Lakini kumbe kwenye kipaji, ulimwengu wa roho haunaga siri. Kwenye kipaji cha uso wake wa ulimwengu wa roho limeandikwa jina la siri kwamba huyu ni womanizer, ni kahaba, kahaba la kiume hilo. Lakini akiongea na wewe utafikiri ni pastor. Kwani mara ngapi kuna wachungaji ambao ni makahaba makanisani? Watumishi wa Mungu ambao ni makahaba makanisani. Ana jina la siri. Ukiongea naye yule mwanaume unasema he, hapa ni. Ukiongea na yule binti unasema kweli hapa nimepata. Lakini kumbe ana jina la siri kwenye kipaji cha uso wake ambalo wewe hulijui. Imeandikwa mama makahaba, manake wale makahaba unaowaona yeye ndio mama yao. Sasa yawezekana akawa ni wewe, yawezekana ikawa ni mimi. Tunaongea hivi ili kusaidiana hizi tabia hizi, kwa sababu ndizo zinazoharibu maisha yetu. Na tumeandikwa majina asili wakati mwingine sisi hatujui. Tumepewa majina asili ambayo yana siri ndani yake, sisi hatujui. Lakini ulimwengu wa roho yanajulikana. Ndio maana tunatendea kutokana na majina yetu. Unakutana tu na mtu anakuambia nahitaji one night stand. One night stand maana yake nini? Unajua sasa aka ni kakahaba aka. Ila hakajijui. Kama andikwa jina la siri, mama makahaba huyo. Na mkuu wa machukizo yote. Maana yake utashangaa, yani huyo huyo kahaba, huyo huyo ndiye ana machukizo kama yote, huyo ndiye ana magonjwa kama yote, huyo ndiye ana mikosi na laana kama zote. Manake lakini hayo yote ni siri ya kwake, ila mnamuona tu ana fedha, ana mali, ana majumba, ana magari, ana nini, lakini kumbe ndo mwenye uchafu wote huo. Inawezekana anajijua au hajijui. Kumbe kuna jina la siri ambalo limepachikwa kwako. Jina la siri ulipewa tokea ukiwa kipindi hicho, aidha ukiwa uko tumboni au ukiwa umezaliwa, ukapewa jina hilo la siri, ukaanza kujifunza mambo hayo tokea ukiwa bado mdogo, watu hawakujua tu. Sasa tuje kuona hapa, manake tulikuwa tunazungumzia habari ya hili jina limeandikwa la siri, ndio hilo sasa. Jina la siri ndio hilo. Lakini tukiendelea kuendelea, tuje kuendelea na kama nilivyosema, nitakuwa napitia pitia tu haraka haraka. Kwa hiyo kuna tabia ambayo ukiichunguza, hiyo tabia imejengwa na jina lako. Tabia yako imejengwa na jina lako. Maanake kujiona kuna tabia ambayo labda ni ya ugomvi ugomvi unayo, maanake wewe ni mgomvi. Na jina lako hilo limewekwa. Ukiona kuna tabia ambayo unayo ya kusema sema watu, watumishi wa Mungu, maanake wewe una kusema sema watu mbalimbali, maanake wewe ni msengenyaji. Lakini hujijui. Kuna muda mwingine hujijui, mdomo wako unakuwasha tu kusema tu, kusema tu, kuropoka tu. Kuna unaona kuwa mlopokaji, kuna huyu msengenyaji, kuna huyu unakuta yeye ni kusengenya tu watu, lakini na watu wanapigana, wanagombana kwa sababu yake. Ila kumbe ana jina la asili ambalo limeandikwa. Watu, kuna mtu, yani kuna mtu ukimsikiza tu unajua okay, huyu ana jina fulani la asili kwenye kipaji cha uso wake. Huyu ana jina la asili ambalo lipo, watu hawajui. Huyu wanamuona ni mtumishi wa Mungu, ananena kwa lugha sana, lakini kumbe hawajui kwamba ni mzinzi, hawajui kwamba huyu mtu huyu ni mwizi, hawajui kwamba huyu mtu huyu ni kahaba, huyu mtu ni muongo, huyu mtu anagombanisha watu. Lakini wakimwangalia kwa juujuu tu hivi, wanajua okay, huyu ni mtumishi wa Mungu, hawezi kusema hiyo, hawezi kufanya vitu. Hawezi, ni kwa sababu wewe hujui ana jina la asili ambalo kumbe anaweza. Sasa mke wangu hawezi kufanya hivi, mke wangu hawezi kufanya hivi. Anaweza kwa sababu ana jina la asili ambalo wewe hulijui. Mume wangu mimi hawezi kufanya hivi. Anaweza vizuri kwa sababu tu ana jina la asili ambalo wewe hulijui, ambalo wewe hulijui, ana la siri kwake. Na ndio maana likaitwa jina la siri, maanake Jina lake ni siri yake mwenyewe. Kama ni jambazi, kuna watu wanakaa na majambazi na hawajui kabisa kama wanakaa na majambazi. Wapo, ana jina la siri. Jichunguze tu wewe uone kuna jina la siri ambalo mume wako, mke wako halijui, ndugu yako hata halijui. Wewe ni mchawi lakini mume wako hajui, mke wako hajui. Wewe ni Freemason lakini watu hawajui. Ni ishara tunaziona tu ishara lakini hawajui. Na wewe huwezi ukajiweka wazi, kwa sababu ukijiweka wazi watakukimbia watu. Na wewe unahitaji na kazi yako haitaenda. Na wewe unahitaji watu wa kuwadanganya kazi yako iende, uende nao kuzimu wengi. Twende nao kuzimu wengi, aende nao kuzimu wengi huyu mtu. Kwa hiyo lazima ujichunguze sana uangalie, mimi jina la siri ambalo ninalo ni lipi? Yawezekana ukawa jina la siri lakini wewe usielewe. Mungu akusaidie sana kwa kinachokuambia. Nimekuambia tuzungumzie habari za kinabii. Tuzungumzie habari za maisha yetu ya kawaida kabisa. Habari za kinabii tutazungumza siku nyingine, lakini hapa nazungumzia habari za maisha yetu ya kawaida kabisa. Kawaida kabisa kabisa. Kwamba lazima ujijue kuna tabia yako ya siri unayo. Umekaa na mwanaume lakini hujui kuwa ni shoga. Umekaa na mwanamke lakini hujui kuwa ni msagaji. Nini? Ana jina ambalo limeandikwa la siri kwenye kipaji cha uso wake, lakini uso wa rohoni. Maanake kwenye nafsi yake ilipewa jina, ila ulimwengu wa roho yuko wazi kabisa, ila ulimwengu wa nyama hayuko wazi. Kwa sababu wewe umekuwa wa mwilini sana kiasi kwamba sio wa rohoni sana. Mwisho wa siku ni kwamba unajua roho ya mwilini sana kuliko ya rohoni sana. Kwa mwisho wa siku na vitu vingi vinakufelisha. Basi tukiendelea tutafunua katika kitabu chetu cha kitabu ni cha okay. Hebu Ufunuo 13:17, Ufunuo 13:17, Ufunuo 13 mstari wa 17 nasema Ufunuo 13:17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kama tulivyosema kwamba haya majina yawezekana yakawa ni jina la asili, lakini likawa linaonekana ila usijue maana yake pia. Maana yake jina linaloonekana ambalo halionekani, lakini hata likionekana unakuwa hujui maana yake. Unakuwa hujui maana yake. Kwa mfano hapa anaposema hii ambayo ni Ufunuo 13 mstari wa 17 mpaka inaenda 18, anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Kwa nini uwe na hekima kama ili jina unaliona? Kwa nini uwe hekima yeye aliye na akili? Manake hili jina pamoja na kwamba linaonekana haina maana hiyo hiyo ambayo unayoiona wewe. Nakwambia tena, hebu natamani sana uelewe hili jambo kwamba huyu kama jina lake lipo kwenye kipaji cha uso wake au kwenye chapa kwenye mkono wake, maana yake anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa samahani, anachapa ile, yaani jina la mnyama yule, jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Maana yake inawezekana akawa na jina au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo inawezekana ukaona hesabu ya jina lake na usijue jina lake. Kwa hiyo kaisha tu kuona tu hesabu ya jina lake na usione jina lake. Sasa mimi hapa nitakufunulia kidogo kiunabii hapa kidogo, alafu tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. Anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hii hesabu ya kibinadamu. Hebu kumbuka, hebu tafakari tu vizuri, hebu jiulize, Kama kweli hii ni hesabu ya mnyama, ni ya kibinadamu, sasa kwa nini inatakiwa niwe na akili? Kwa nini inatakiwa niwe na hekima kuijua hii hesabu ya huyu mnyama? Hii hesabu ya huyu mnyama au jina la huyu mnyama? Kwa nini? Maana hesabu yake ni ya kibinadamu na hesabu yake ni 166. 166. Manake 666. Ambao wengi tunajua kabisa kwamba okay, wengi huwa tumekalili na tunaelewa. Kiufupi tunasema ni masonic symbol, ni alama ya kifrimason. Lakini wengi ukiuliza alama ya kifrimason wanakuwa hawaelewi maana yake nini. Sasa mimi nimekwambia hapa tutakupa tu hint kidogo tu, lakini nitarudi huku tutapozungumzia maisha yetu ya kawaida kabisa. Kwamba inawezekana mtu akawa na namba ya jina asiwe na jina, akawa na kodi name, lakini ile jina akawa hana, ila kodi akawa nayo. Asokiwa tu na kodi 666 huelewi maana yake nini. Na ndio maana leo hii utamjaji mtu wa kupigwa 666 lakini huelewi. Kwa sababu kuna watu ambao wanapokea hizo kodi, hizo namba 666 bila kujijua, washazipokea tayari na hawajui. Sasa maana yake nini? Nimekwambia tutaenda kinabii kidogo afu tutarudi huku kwenye somo letu hili. Tutaangalia namna tunavyoendelea. Sasa hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Anasema yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyu. Hapa ndipo penye hekima. Maana cha kwanza kusudi uhesabu hesabu uwe na akili, alafu uwe na hekima, ndipo unaweza kuhesabu hii. Sasa kabla sijaenda huko, maana yake tunahitaji, ndipo tutakapomalizia, lakini nilitaja sasa tuelewe hapa jambo moja. Sasa kuna mtu uko naye, kuna mtu uko naye au kuna mtu niko naye. Yawezekana akawa na hii chapa 666. Hii inasema hii ni chapa lakini au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo hii ni hesabu ya jina lake, hesabu ya jina lake, hesabu ya jina langu, hesabu. Jamani, majina pia kunatoja kufundishana pia namna ambavyo hata wasoma nyota wanavyotumia majina yenu kujua siri zenu. Kwa hiyo ukishanipa tu 666 najua okay, lazima niingie kwenye alphabet kule. Ukishaingia kwenye alphabet kule, hii imekaaje, imekaaje. Kwa hiyo kuna namna ambavyo, na ndio maana leo hii ukimpata tu jina lako moja, huyu sio mchawi kabisa actually, lakini ni msoma nyota unakuta. Kwa hiyo ukimpata tu jina lako, anaunganisha herufi na silabi, anakuja kupata maana kamili ya jina lako, afu anaenda kwenye nyota. Anajua kabisa okay, wewe umezaliwa mwezi fulani, unazaliwa mwezi fulani, nyota gani? Nyota hii. Hii nyota hii, okay sawa. Ni nyota hii inamaanisha ni inamaanisha 1 2 3. Kwa hiyo anakutabiria nyota kwa design kama hiyo. Lakini anatumia code number, code number, code number au jina lako. Jina lako zile ni namba zile. Jina lako ni namba zile. Zile silabi zote za jina lako ni namba. Kwa hiyo hapa anasema au hesabu ya jina lake, au hesabu ya jina lake. Sasa kuna mtu unaweza ukawa naye ana hesabu ya jina la mnyama, nawe hujui. Unaona tu ni hesabu tu, unaona tu ni hesabu tu, lakini hujui maana kamili au halisi ya jina la huyo mtu. Hujui, ila unachoona wewe ni hesabu tu. Unaona 3 3 3. Ulimwengu wa roho ni ufalme wa 3 3 3, ni ufalme wa kipepo. 6 6 6, 5 5 5, 9 9 9. Ni kodi namba zote za kifalme za ufalme wa kipepo. Sasa kwa hali ya kawaida sasa kwenye hii 666, kwa sababu ndio iliyosemwa hapa, tutazungumzia habari. Na narudia tena, tupo kwenye maisha ya kawaida kwanza. Huko tutakapomalizia habari za kinabii tutamalizia hapo. Lakini kuna mtu yawezekana uko naye, uko na mme ambaye ana chapa ya mnyama. Maana kumbuka hii chapa ya mnyama kama hauna, cha kwanza huruhusiwi kuuza wala kununua. Huruhusiwi kuuza wala kununua kama huna. Kama huna kwenye ufalme gani? Ufalme wa shetani. Kama huna hii, sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa shetani, kama huna hii alama, huruhusiwi kuuza wala kununua. Sasa yawezekana katika familia yenu kuna watu wana hizi alama, Na ndio maana wanaofanikiwa wakati mwingine, ila wanafanikiwa kipepo. Kuna watu hamna hii alama, mmegoma kuzipokea hizi chapa au hesabu yake mmegoma kupokea. Ndio maana hamfanikiwi, hamuuzi wala hamnunui. Maanake uko tu idle, hufanyi kazi wala hufanyi chochote kile. Ukiambiwa fanya hiki unasema hamna, hizo kazi za wanawake. Ukiambiwa fanya hiki hamna bwana, hizo kazi mimi nimesoma, ana degree yangu, hapana, na masters yangu, hapana bwana, hapana. Nini? Hauna hiyo chapa. Sasa kuna mtu unaweza ukawa naye anayo chapa, na kumbuka kwenye ufalme wa kipepo anaruhusiwa yeye kuuza na kununua. Sasa maanake nini? Maanake usipoangalia atakuuza wewe na atakununua wewe. Utauzwa kabisa kabisa. Kabisa kabisa utauzwa kwenye ufalme wao ambao hapa duniani. Kumbuka hii dunia ni ya shetani. Mungu kaiumba hii dunia, lakini sisi tukamkabidhi shetani kupitia Adamu. Kwa legal kabisa hajaiumba, lakini ni ya kwake, ameirisi kutoka kwetu sisi. Sasa katika ufalme wake kuna mtu uko naye, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, anatumika na mapepo, anatumika na wachawi, anatumika na Freemasons, anatumika na Illuminati, anatumika na Jesuit, anatumika na kila vikundi vya giza kukushambulia wewe ambaye unaye. Huyo mtu anaweza akakununua kabisa kabisa au akakuuza. Kwa mfano, kuna mtu anauza kabisa kabisa siku za mke wake. Mke wake akiingia kwenye siku zake, utashangaa ndio anachukua, yani yeye ndio anakuwa na jukumu kabisa la kuchukua ile damu. Mume wangu mimi ananipenda sana. Yani mpaka damu zangu anachukua. Anasafisha yeye mwenyewe kabisa. Kila siku ananikata kucha. Na ananisuka mwenyewe anachukua. Yani nywele zangu ananania mwenyewe, kila kitu yeye mwenyewe. Huyo mtu kuna muda, kuna dalili tumesema kuna alama, kuna hesabu ya jina lake. Hesabu ya jina lake utashangaa kuona vitendo, kuna baadhi ya vitendo ambavyo si vya kawaida, si vya vinavyo. Okay, tunazungumza habari za upendo ni sawa kabisa, tukatai, tunawafanyia wapenzi wetu vitu vyote hivi. Lakini kuna vitu vingine ukiviangalia kwa ndani sana vimevuka mipaka. Yawezekana anajua au hajui, lakini akawa ni mtumwa wa kuzimu. Kuna watu ambao ni wachawi lakini hawaelewi kama ni wachawi. Wanaloga lakini hawajui kama wanaloga. Na ndio maana watu utashangaa wanaota ndoto mbalimbali zikiwemo za kupapaa, na vitu vingine katoja kwenye habari za ndoto kuhusu hii issue. Ila nataka nikuvute kidogo uelewe huyu mtu yawezekana kuna hesabu yake ambayo wewe umeshaiona lakini hujui maana ya hiyo hesabu. Hujui maana ya hiyo hesabu. Ni hesabu ya kibinadamu kabisa umeiona, maana ni ishara za kibinadamu kabisa unazijua, ni ishara za kibinadamu ambazo zinaonekana kabisa. Huyu mtu huyu ana zile dalili kabisa ukiziona, lakini huwezi ukaelewa. Asa kumbuka huyu mtu mwenye hii chapa, mwenye hili jina ambayo ni la siri, hata kama inaonekana lina siri ndani yake, ana uwezo wa kununua na kuuza. Maana yake ndio utashangaa anauza watoto wote kwa ajili ya mali. Utashangaa anakuuza mpaka wewe kwa sababu ya mali. Atauza ndugu zako wote kwa sababu ya mali. Na atauza ndugu zake wote kwa sababu ya mali. Atabaki peke yake, atawauza kuzimu, atawauza kwa wafanyabiashara wa miili na roho za binadamu, atawauza kabisa wa nafsi za binadamu, atawauza kabisa kabisa. Sasa yawezekana hata wewe unakuwa unauza ndugu zako bila kujua, au kuna ndugu yako anawauza nyinyi bila kujua. Kwa mfano, kuna mtu anaota anaambiwa achukue kisu achinje samaki, lakini samaki anatoa damu nyingi kama binadamu. Imekuwaje samaki huyu? Anapewa mbuzi achinje, anapewa kuku achinje, lakini kumbe kagedea anapokuwa anachinja vile ndio anachinja ndugu zake. Maanake anawauza, ana hiyo chapa na nembo. Hiyo chapa imekaa kwake. Ila kumbuka ni jina la siri, jina la siri. Na hili jina la siri lina maana, lenye maana ambayo tupo kwenye process ile ile, season yetu, usisahau season 1, lakini episode kama ya 4 hivi. Kwa hiyo hapa tunazungumza jina la siri ambalo liko ndani ya huyu mtu. Tumeishia hapo kwenye 666. Huyu mtu inawezekana akawa nayo hiyo namba.
Na huyo mtu anaipata kwa njia tofauti tofauti ambayo tutakuja kuelezana baadaye. Hapa tunaelezana habari za kwamba huyu mtu ana jina la siri. Hii 666 ni jina la siri, ni jina la siri, ni jina la siri. Na ndio maana mara nyingi sana unakuta watu wanapiga Illuminati pembe ya shetani, wanafanya vitu vya ajabu. Huyu mtu unasema tu ni alama tu, sio alama tu, wenzako wana maana. Hizo ni namba 666 hizo zote unazoziona. Mtu anafanya hivyo, unaona sikio 666 zote ni namba. The all seeing eye. Mtu anaelewa hizo ni, yani ni symbols, lakini hizo symbols zina majina. Pendwa, kuna mtu ana hivyo vitu anavyo, na ndio maana kuwa makini. Kwa hiyo inawezekana kama ni ndugu yako, rafiki yako anaweza akakuuza pia, akakuuza kwa waganga, kwa sababu yeye kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho wa kipepo ana hiyo namba na anaruhusiwa kuuza na kununua. Anaruhusiwa kuuza matumbo ya watu na kununua matumbo ya watu. Ndio maana huyu mtu anakuta wakati mwingine hapati ujauzito. Huyu mtu aliyechukuliwa tumbo lake likauzwa hapati ujauzito, likafungwa hapati ujauzito. Huyu mtu alienda kuuziwa siku zake unakuta zikitoka zinatoka mfululizo nini? Imeuzwa siku yake pale, maana yake damu zimeuzwa pale. Maana yake sasa pale kiufupi, maana yake yeye anakuwa benki ya damu ya watu wengine. Wakiwa na shida na damu watachukua kwako tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye amekuuza kule na amepokea fedha, amepokea mali. Kuna mtu unauzwa, lakini kumbuka tunasema kwamba, lakini kumbuka jina hili la siri ambalo liko ndani ndio linafanya hiyo kazi, sio huyo mtu uliye naye pia. Inawezekana huyo mtu pia akawa anatumika ajui. Kama tulivyosema, kuna mtu anaweza, kwa sababu yeye ana hiyo access kwamba bila hiyo huwezi kuuza wala kununua. Huyu mtu ana access ya kuuza na kununua. Kwa hiyo anaweza akanunua na kuuza matumbo ya wanawake, akanunua na kuuza viuno vya wanaume. Hata viuno vinauzwa. Kuna binti moja nilimhudumia kiuno alikuwa huyu pepo alikuwa anamwambia una viuno viwili. Tena una viuno viwili vizuri sana, na nitachukua kimoja nikitumie. Umeona hali kama hiyo. Kwa hiyo inawezekana mtu wa karibu sana. Kumbuka Biblia imesema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana anajua au hajui. Kwa hiyo wewe jitathmini tu, hebu jiangalie tu, ushauza wangapi? Ushauza wangapi kwa staili kama hii ambayo wewe una jina la siri. Kwa hiyo ukishafuta hilo jina la siri, manake haya mauzo tena yanakuwa hayafanyiki. Manake unakuwa tena huna uwezo wa kuuza wala kununua. Manake unakuwa upande wetu sasa. Tutazungumzia jina lenye maana, lakini jina la siri. Kwa hiyo wewe ni Freemason lakini watu hawajui. Na wewe ni Freemason lakini hujijui mwenyewe. Kwa hiyo unakuta mtu ana jina la siri ndani yake. Kwa hiyo sasa hebu nita shift kidogo haraka. Tutaingia sasa kwenye upande wa kinabii kidogo kuhusu hii issue. Lakini japo hatujamaliza sana, hatujamaliza na tutaendelea, kuna episode itakuja tu, nafikiri itakuwa kama sio ya mwisho, basi Mungu atatufungulia njia. Sasa tuangalie, imesema kabisa kwamba, imesema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tumesema kuna jina la mnyama na hesabu ya jina lake. Sasa inawezekana kuwa na jina la mnyama na ukajua maana yake, lakini sasa huyu akawa na hesabu ya jina. Kwa akiwa na hesabu ya jina, tunaona tu hesabu ya jina na usielewe maana yake. Sasa lazima uende ndani kidogo na macho ya rohoni kusudi uone hesabu, uone jina lake kamili kabisa ulimwengu wa roho limeandikwaje. Na tukaelezea hapo. Lakini sasa tunajaribu habari za kinabii sasa hapa kwamba nakwambia kwamba huyu mtu kikusudi aweze kuuza na kununua lazima awe na hiyo chapa. Hiyo chapa ni nini? Anasema hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo. Kama huna akili huwezi kuhesabu. Lakini wanasema wewe kama una akili vizuri timamu kabisa zimejaa kweli kweli, utahesabu hii hesabu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Maana yake 666. Sasa jiulize, kwa nini lazima uwe na akili? Kwa sababu hii 666 mara nyingi tunasema ni majemedari sita wa kuzimu.
Majemedari sita wa kuzimu. Majemedari sita wa kuzimu. Hawa katika ufalme wa shetani ni makamanda wa kuzimu. Manake na wao wana kazi zao, wana kazi zao. Hawa majemedari sita wa kuzimu wanakuwa na kazi za kwao pia. Ndio maana ya 666. Na wengi wanafanya hivyo sana kwa sababu ndio tumesema kwamba hii ni hesabu ya kibinadamu, lakini maana yake hii 666 ni makamanda sita wa serikali ya kuzimu, makamanda sita wa serikali ya kuzimu. Sasa makamanda sita wa serikali ya kuzimu ni wako sita. Wa kwanza tunajua kabisa, wengi wao wanafikiri wanaelewa. Mimi hapa sitapanga kwa maana kwa mpangilio tujui actually, lakini tunajua wapo. Hasa hawa wa kwanza ni Sargatanas. Huyu ni moja wa kamanda wa kuzimu ambao ni 666, ni mmoja wapo. Alafu Lucifuge Rofocale. Lucifuge Rofocale. Alafu kuna Naberius, kuna Fleuret, kuna Satanaji, kuna Algariapt. Hao ndio makamanda sita wa serikali ya kuzimu. 666. Hii ni falme yenye nguvu ambayo wanaoitawala ni hawa makamanda sita wa kuzimu. Na hawa makamanda sita wa kuzimu kuna nguvu zao wametoa kwa watu mbalimbali. Tutaongea tu vizuri siku za mbeleni, lakini pia kuna habari ambazo tutakuja kujifunza za ufalme wa 777, ambapo ndipo kwenye miujiza ya kinabii ya uongo pia. Manabii wa uongo wanatoa miujiza yao kutoka kwenye 777. Lakini kwa sababu haya mapepo ya 666 ndio yanatawala sana hii dunia, na lakini yenyewe inahusiana na habari za maisha kwa ujumla, ila 777 ni habari za miujiza mbalimbali na habari za, kwa sababu nafikiri tutakuja kueleweshana zaidi mbeleni, lakini kwa sasa tunajaribu kuongelea habari za maisha yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo inawezekana ukawa na mtu hapo pia akawa na hizo alama, akawa na hesabu ya jina, akawa hana jina lakini ukaona hesabu, au akawa na jina na usilione, kama mama, kama Babeli mkuu, mama makahaba. Manake yule ni jina lipo lakini halionekani huko ulimwengu wa nyama, linaonekana ulimwengu wa roho. Lakini huyu mwingine 666 ni kwamba hili jina hili linaonekana kabisa kabisa, lakini watu hawajui maana yake mpaka uwe na hekima na akili ndio uweze kuhesabu na uweze kulielewa maana yake. Basi Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana na akupatie nguvu za kuendelea kutazama na kusikiza na kusikiliza. Tutaendelea na episode inayofuatia, lakini jaribu kujiuliza wewe jina lako la siri ni lipi ambalo sisi wengine hatulijui. Kama ni jina lile la uzinzi au mzinzi, sasa Mungu atusaidie sana tuweze kuliondoa, kulifuta. Manake lazima uingie kwenye rehema kwa ajili ya kufuta such kind of name, na pia tuingie kwenye rehema kwa ajili ya kuondoa majina ya asili kwenye familia zetu. Yawezekana yakawepo mengi tu ya kutosha, na au tukawa nayo yote, kwa sababu yote inawezekana. Sasa Mungu atusaidie sana, lakini pia jitathmini wewe mwenyewe. Ukiona kuna jina la asili ambalo hulielewi kwenye familia yako au kwako wewe mwenyewe, basi Mungu unamsihi Mungu, unaomba rehema kwa Mungu na unasihi Mungu akufutie hilo jina sasa, maana akupe jina jipya. Basi Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutunza. Katika jina la Yesu akutunze pia atunze familia yako. Na naombea damu ya Yesu iingie kwenye hayo majina, ikafute kila jina la siri kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo ambayo yamesimamia majina ya siri kwa damu ya Yesu Kristo na yafuta yote kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa damu ya Yesu ukafute kila majina yote ya siri, majina ya uzinzi, ya mzinzi, majina ya ujambazi, majina ya uzinifu, yote hayo ambayo mtoto wako anaitwa. Mungu wa mbinguni, tunayafuta ya majina yote kwa jina Yesu. Kila jina ambalo mtoto wako analo la siri analojua yeye mwenyewe, Mungu wa mbinguni, na pamoja na wewe, pamoja na mapepo wanajua hilo jina ambalo limeandikwa kwenye kipaji cha uso cha mtoto wako. Nafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo.
Nafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Nafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Damu ile inaonena mema, kanene mema juu ya maisha yao Bwana. Naamini kabisa utawatunza na kuwaimarisha Mungu kwenye kipaji cha uso wao Bwana, na tupa kombola la damu ya Yesu Kristo likalipukie kwenye uso wao, kwenye kipaji cha uso wao, na mtu wao wa ndani akawe salama kabisa. Mungu wa mbinguni, tunafuta majina yote ya kikahaba, tunafuta majina yote ya uzinzi, tunafuta majina yote ya usengenyaji, tunafuta majina yote ya wizi na ujambazi, tunafuta majina yote ya ushoga, tunafuta majina yote ya usagaji kwenye ulimwengu wa roho, tunayafuta yote kwa jina Yesu, majina yanayoonekana ambayo hayaonekani. Tunafuta hizo hesabu za kipepo ambazo ni 666 ambazo zinaharibu maisha ya watu. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na pamoja na sisi Bwana, tunaamini kabisa utatutunza na kutuangalia katika jina la Yesu. Amina. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu na Bwana akusaidie sana. Basi ukisikiza hili somo utaomba, Mungu atakuongoza. Kama tulivyosema, cha kwanza naomba rehema kwa Mungu, lakini pia Mungu akusaidie kufuta hayo majina. Ukishafuta majina hayo, basi Mungu akupatie majina mapya. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.